Halo,
Za siku.
Safi.
Vipi, mbona unaongea kama unifahamu?
Nimeongea hata vile sijakufahamu kwanza, ni sauti nimefananisha vile.
Jamani, kweli?
Kweli.
Mi mpenzi wako.
Mpenzi wangu?
Ndio.
Basi kuelewi.
Unaelewa kitu gani sasa hapo? Au ndo ushaniacha au?
Ah, kwani wewe nani kwani?
Shaloni.
Ah, Sharoni.
Mm.
Ah, si za siku.
Ni nzuri sana sasa.
Ah, mambo mengi si unajua, afu simu yangu ilikuwa ishapotea na ambako ishaipoteza tena, nimefanya vizuri kunipigia.
Kweli kabisa mpenzi wako namba yake unaisahau?
Hamna, simu ilikuwa imepotea kwa hapa nimerenew nani line.
Okay, basi tuachane na hayo. Sasa mimi leo nilikuwa nakuhitaji nyumbani. Na ukija nahitaji ulale usiku mzima, maana nina mambo mengi ya kuongea na wewe.
Leo leo.
Yaani usiku wa leo nahitaji uje nyumbani.
Leo sidhani kama itawezekana. Maana leo na mambo mengi.
Mambo mengi.
Eh.
Yaani namba yangu ulipoteza. Leo ninakupigia ninakuhitaji na niambia una mambo mengi. Sasa sikia.
Mm.
Wewe kama hutaweza kuja, mimi na wewe ndio basi tena. Yaani ndio basi.
Acha basi. Sikia basi, nasikia.
Mhm.
Tufanye hata kesho basi angalau nifanye niweke mambo yangu sawa kwanza.
Yaani mimi nimekuambia nakuhitaji leo, wewe unanipangia kesho. Yaani kama leo hautakuja, mimi na wewe ndio basi tena.
Basi mimi nitafanya hivyo.
Sawa?
Nitafanya hivyo usijali.
Ah, basi kwa hiyo.
Haya poa, asante.
Hapo.
Nimekubali. Nitaenda. Shida sasa ipo kwa wife. Je, nitatoboa? Hapo sasa ndo kuna kipengele. Bwana, mimi ni mwanaume. Lazima nizagamue kwanza.
No, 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 no.
Ah, wife material.
Oh, mume huyo, karibu.
Asante. Naona naosha vyombo.
Hapana, niko nalima.
Uko nalima hata masara na wewe.
Sasa wewe unaona naosha vyombo hapo unaniuliza naosha vyombo.
Basi basi basi.
Haya, karibu.
Sasa unajua mke wangu. Mimi na maongezi na wewe kidogo. Lakini maongezi mazuri mazuri, si unajua tena mke wangu ninavyokupenda mimi.
Haya basi, ngoja nikupe kiti ukae kwanza.
Eh, tena safi kabisa. Sasa mke wangu,
Mhm.
naomba usikilize kwa makini. Kuna simu ambayo nimeipata.
Umeipata, umeiokota, umeipataje? Maana sikuelewi.
Ah, sikia, sikia basi. Sasa kwa unakimbia kimbia sana kabla hujasikiliza maongezi yangu. Kuna mtu anipigia simu sawa kwamba kuna kazi imetokea mkoani.
Mhm.
Kwa jioni hii sasa hivi takiwa niwe nimeondoka.
Kazi gani hii? Mm? Nakujua vizuri. Hiyo kazi vipi? Yaani mara hii umetoka tu umesharudi sasa hivi unaniambia habari za kazi mkoani.
Yaani hapo yaani shida yako ndo hapo sasa.
Mkoa gani? Aya, mkoa gani?
Mkoani.
Kwa hiyo mkoa hauna jina. Wewe usinitanie, nitakuzaba na huu mwiko sasa hivi.
Umeanza ukorofi, umeanza ukorofi sasa.
Sio ukorofi, wewe umetoka sasa hivi unaenda sasa hivi unataka kuniambia eti oh nimeenda sijui kazi mkoani sijui gani.
Hapa hapa mimi nakuja nakwambia, sikia, nikose kazi uanze kulalamika. Nipate kazi uanze kulalamika. Kwa nipate kwa mimi nifanye
Ah ah, sasa hizo kazi zinakuja kwa utaratibu. Ina maana hawa hawajui kama una familia, umeoa, una watoto, una mwanamke.
sawa, unajua. Sikia. Nasema hivi. Nilikuwa na rafiki yangu. Nikwambie kwa kabisa vizuri kabisa.
Mhm.
Baki wewe una mambo mengi. Nilikuwa na rafiki yangu. Kupigiwa simu mkoani. Kuna kazi imetokea kule. Kwa amesema kwamba leo kwanza safari, kesho kama saa 3 hivi tushafika
Ndio nataka kujua mkoa gani wa kuanza kazi safari leo, kesho saa 3 asubuhi muwe mmeshafika.
huu mkoa. Hiyo mikoa ni kati ni mikoa imechana kidogo, jini Mara, jini Mara, mkoa wa Mara, jini Kilimanjaro.
Hey.
Lakini
Kilimanjaro, Kilimanjaro unatoka hapa sasa hivi jioni hapa unaenda unafika kule saa 3 asubuhi. We, wewe usinitanie.
maki washana ina shida yako ndio hiyo sasa na wewe sasa.
Rafiki yako yupi huyo aliyekupigia simu?
Kwani umjui nani ile bigi Osman?
Shida sijasema simjui, namjua.
Sasa
Ina maana una rafiki huyo huyo peke yake.
bwana, sikia nikwambie, time is money. Tacho kwamba sasa hivi unifungie nguo zangu tatu zinatosha. Yaani suruali mbili, tisheti moja. Ili nikienda kule nibadilishe nguo.
Sikiliza nikwambie.
Ah.
Hakuna cha begi, hakuna sijui muda ni pesa, sijui time za money, mimi sijui kunipeleka shule sio unaniambia Kiingereza.
Haya, nikae hapa. Sikia.
Nisikilize kwamba twende kwa huyo bigi.
Bana.
Niende kujihakikishia huko huko.
Kwa mbona twende wote?
Twende nijue kama kweli kuna kazi.
Hiyo sio tabia nzuri bwana wewe.
Basi hautoki hapa. Kama unajua asiendi kujihakikisha hautoki hapa.
Bwana, sikia nikwambie kimoja. Kwani nikikaa hapa nilikosa matumizi tafanyaje?
Ayo tutakula majani. Si simba akizidiwa anakula majani. Mimi sijasema usiende kazini. Nataka wewe huyu tutoke hapa twende.
Kama ni hivyo unanikera bwana.
Sikukeli hayo. Kwa hiyo unaenda mkoani huku kuna sehemu unaenda. Na kujua wewe akili yako naijua wewe.
Ah, shida nini? Shida ya
Twende tukajihakikishia huko kwa Bigi kama kweli mnasafiri wote mnaenda kazini.
Sawa, ni kazi ndogo. Kwa hiyo umeshajiandaa twende au twende?
Hivyo hivyo twende.
Twende.
Twende. Sitaki kuelewa chochote.
Sikia basi sasa wewe yaani mimi nabaka kwa inaniuza kila siku na kila siku nikera bwana.
Nimekwambia hivi twende huko kwa rafiki yako, twende huko huko.
Tunaenda lakini si wewe unakuwa mwelewa na wewe bwana.
Sio uelewa, nataka twende tuhakikishe kama kweli kuna safari.
Sasa hapo ushavuruga hapa kabisa bwana.
Nimekuvuruga kitu gani? Twende huko huko, twende. Twende haraka, twende. Wewe acha kujifanya una panic. Nenda kagonge hapo kamwamshe rafiki yako, nenda kamwamshe.
Pole pole basi kwa watu hapa. Hapo.
Haina shida, nimekwambia nenda kagonge.
Shida unakuwa mkorofi. Pole pole basi.
Gonga, wewe vipi? Yaani tumetoka kote huku tumekuja kwa rafiki yako nataka kuonesha kwamba ananili.
Bwana.
Gonga.
Wa Bigi. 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 Kwanza nasikia. Nadhani atakuwa yupo ametoka.
Wewe unaumwa? Nitavunja huo mlango.
Atakuwa yupo.
Endelea, endelea kugonga.
Sasa kama yupo
Wewe umesema anajiandaa, ametoka anaenda wapi? Yaani mnajiandaa na safari kwenda mkoani, hapa ametoka anaenda wapi?
Osman. Maka nipigia simu kwamba akasema anapata begi kwa sababu alikuwa hana begi ameenda kuazima sehemu.
Simu tena. Wewe usimchanganye, nakwambia gonga mpaka atoke humo ndani.
Ah, aliniambia mdogo kwamba Osman.
Wewe usimtanie bana, hebu toka. Odi.
Eh.
Wewe Shem.
Eh.
Hebu njoo huku bana, usitutanie sisi. Sasa mimi mbona nimegonga ameitika?
Ah. Wa Bigi vipi?
Shwari, vipi hali?
Kama mnyama ni mwingi.
Mnyama ni mwingi.
Vipi?
Fresh.
Ushajiandaa?
Sija wewe subiri.
Ah, sawa.
Kujiandaa kwenda wapi tena?
Hapo hapa. Ehe, hapo hapo. Shemeji za saa hizi.
Safi kwema.
Mzima.
Mbona au leo siku ya wapenda nao naona mko kama mapacha.
Ah, wewe tulia. Yaani hii haiishi mpaka iishe. Subiri kwanza. Sikiliza shemeji. Huyu bwana kaja ananiambia mna safari.
Ile safari yetu ile, si unajua?
Ah, subiri, usubiri, mimi ndo naongea safari yetu nini wewe?
Haya basi. Mwambie basi. Haya. Haya.
Wewe tulia. Kaniambia mna safari. Kaja akatoka asubuhi kaenda kwenye mishemishe zake. Anarudi yo mara sijui nini safari tunasafiri nini na mwanangu Osma sijui nini. Sasa nikamwambiaje? Twende huko huko. Aende kuniambia kwamba mna safari mnaenda mkoani sijui mkoa gani.
Sasa sikia bwana shemeji, sawa?
Nataka uniambie ukweli kutoka moyoni kabisa.
Eh, mwambie ukweli kabisa kusudi
Kutoka wewe.
Mimi kama unavyojua, sawa? Msema kweli ni mpenzi wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mungu.
Mwenyezi Mungu kabisa, sawa? Sio mwenyezi wa miungu, Mwenyezi Mungu, sawa? Mimi toka asubuhi nilikuwa sijatoka. Kwa sababu jana nilikuwa nimeenda safari huko, nikatoka nimechoka, najisikia vibaya, na hapa sasa hivi wewe ndo nimenitoa ndani. Kwa hiyo mimi hapa sina ratiba yoyote ya safari kusema kweli.
Hey.
Na huyu leo ni kama siku ya nne leo hatujaonana.
Wewe.
Kumbe umelewa jamani.
Ah, sio kule. Kala huyu.
Wewe tuna safari kweli ndugu yangu wewe?
Wewe umeniambia unaenda unasafiri na mwanako sijui mwana Osman.
Huyu jamaa kumbe atakuwa amechanganyikiwa kweli.
Hatuna safari mimi na wewe, tushawasiliana kweli.
Tumepanga vitu tumepanga vizuri kama anakupitia muda mrefu. Hivi ukoje
Yaani kumbe wewe unijui.
Ndio jamani yangu. Mbona haribu mambo sasa wewe? Au hutaki kazi wewe?
Sikia.
Hautaki kazi?
Mimi toka jana nilipo
Shemeji, asante, kazi yako imeisha, twende.
Poa.
Wewe nimesema kazi yako shemu imeisha, twende. Twende nyumbani, shida imeisha.
Ndio umeelewa sasa.
Wewe hapana, unaongea naye.
Hey, huyu mshikaji kawaje tena? Yaani hapa kaolewa au kaoa? Maana hata kama ni ukweli au uongo kweli, Amekuwaje mpaka anashindwa kumpanga mwanamke kweli? Ila mimi nimesema ukweli. Wacha utachezea kipigo huko.